Kwa sababu mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida, nina wajibu wa kusikia kero kutoka kwenu nizipeleke ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana niko hapa. Nitatoa nafasi, mtaeleza kero zinazowasibu ili nizipeleke bungeni. Nataka niwaambie serikali yenu ni sikivu sana. Hakuna jambo tunasema na linapuuzwa, labda kama anayesema mwenyewe hajitambui. Lakini pia nataka niwahakikishie hakuna kitu nitakipeleka bungeni na kitabaki kinaeleaelea. Sawa sawa. Nilipata taarifa kwamba kuna kiongozi mmoja wa chama kimoja cha upinzani alikuja hapa akawatukana mama zangu wanaouza biashara ndogo ndogo pale. Uongo kweli? Akasema nyie mmetelekezwa, nyie hamna viongozi, mnakaa kwenye vibanda vina manyasi. Nikasema haiwezekani, nikiwa niko kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida. Lakini pia nikapata taarifa aliwatukana kuhusiana na ofisi yenu ya kata. Uongo kweli? Sasa na lazima mpate mtu wa kulia kwamba jamani, kule Gumanga bila 1 2 3 mambo hayaendi sana. Sawa sawa. Ninaomba nitumie fursa hii kuwasikiliza. Nyie ndio mabosi zetu. Wananchi ndio wenye nchi. Asije mtu akawadanganya. Asije mtu akakwambia mimi ni kiongozi fulani, usiende kwenye mkutano fulani wa maendeleo, wewe ndio bosi. Sawa sawa. Nyie ndio mnatufanya sisi tuwe hapa tulipo. Bila nyinyi sisi si kitu chochote. Sawa sawa. Lazima mjue nafasi yenu. Sisi kwenu tunaboa, wazungu wanasema tuna sujudu, kwa sababu nyie ni watu muhimu sana. Bila wawakilishi hakuna sababu ya kuwepo na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa sawa. Tukienda bungeni bila kuwasikiliza si sawa sawa. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu kuna bunge tunaanza mwezi wa 10. Mwezi wa 10 nataka niingie ndani ya bunge nikiwa na hoja kutoka kwa wanagumanga.